Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo, wana wa Mungu. Leo tutaangalia maswali ambayo yatatupa kujua historia ya karamu ya Bwana iliazimishwa vipi katika Agano la Kale na ina maana gani katika Agano Jipya. Karibu ujibu maswali haya na tutafurahi baadaye ukitujulisha kwamba umepata ngapi. Lakini ikiwa bado hujabonyeza kile kialama cha kengele, tunakusihi ukibonyeza hicho kialama ili iwe rahisi kwako kupata video zetu pindi kila zinapotoka. Karibu. Kitabu gani cha Agano la Kale kinaeleza jinsi chakula cha Pasaka kilivyoazimishwa? A. Mwanzo. B. Kutoka. C. Mambo ya Walawi. D. Hesabu. Jibu ni B. Kutoka. Tukio gani chakula cha Pasaka kiliadhimisha katika Agano la Kale? A. Uumbaji wa dunia. B. Agano na Abrahamu. C. Kutoka kwa Waisraeli kutoka Misri. D. Kutoa Amri Kumi. Jibu ni C. Kutoka kwa Waisraeli kutoka Misri. Wakati wa Pasaka ya awali, Waisraeli waliagizwa kufanya nini na damu ya mwana-kondoo? A. Kuinyunyizia kwenye mazao yao. B. Kuimwaga kwenye madhabahu. C. Kuipaka kwenye miimo ya milango yao. D. Kuiweka kwenye maji. Jibu ni C. Kuipaka kwenye miimo ya milango yao. Kwa nini Waisraeli waliambiwa kula mboga za uchungu wakati wa Pasaka? A. Kwa sababu zilikuwa rahisi kupatikana. B. Kuashiria uchungu wa utumwa wao Misri. C. Kwa sababu zilikuwa ni chakula cha kifahari. D. Kuonyesha ushindi wao dhidi ya Wamisri. Jibu ni B. Kuashiria uchungu wa utumwa wao Misri. Kwa nini Waisraeli waliambiwa kula mikate isiyotiwa chachu wakati wa Pasaka? A. Kwa sababu hawakuwa na muda wa kuisababisha kuumuka. B. Kwa sababu ilionekana bora zaidi. C. Kwa sababu ilikuwa tamu zaidi. D. Kwa sababu ilikuwa ghali. Jibu ni A. Kwa sababu hawakuwa na muda wa kusababisha kuumuka. Mana ni nini? A. Chakula cha malaika. B. Mkate kutoka mbinguni uliotolewa na Mungu kwa Waisraeli jangwani. C. Nyama ya wanyama wa jangwani. D. Maji matamu kutoka kwenye mwamba. Jibu ni B. Mkate kutoka mbinguni uliotolewa na Mungu kwa Waisraeli jangwani. Yesu alifanya nini na mkate wakati wa karamu ya mwisho? A.
Aliwapa maskini. B. Aliumega na kuwapa wanafunzi wake akisema, huu ndio mwili wangu. C. Aliutumia kuwalisha watu 5,000. D. Aliutupa. Jibu ni B. Aliumega na kuwapa wanafunzi wake akisema, huu ndio mwili wangu. Asante kwa kufanya maswali hayo, na karibu uwashirikishe na wengine, uwaulize na wengine maswali hayo ili nao waweze kujifunza na kupata uelewa zaidi. Nikutakie amani na salama.